Mama wetu huko kwa mlima, Mama Pastor Dorcas, na viongozi wetu Gathoni Wamuchomba, Karungo Thang'wa, pastor wetu Mwiru na mapastors wengine hapa, bishops wale wote wako hapa. Naona bishop wangu hapa mwingine amefika, na familia ya Bishop Muringi na andu maitu maba muyaseo muyaseo ingi. Mimi nimefurahi ku make sure nimefika hapa kwa mazishi ya mama wa Bishop Muringi. Mimi Bishop Muringi nimemjua nikiwa kijana mdogo, nikiwa ninasoma. Mimi nilimuona akitengeneza kanisa ya kwanza, akijenga kanisa kadogo hivi ya kwanza, akaanza kuwa pastor na akawa pastor wetu. Hiyo hiyo pahali alijenga alipewa na baba yangu. Baba yangu alikuwa chairman wa kijiji huko Kibera. Kwa hivyo tuko na historia mrefu sana na Bishop Muringi. Siku hiyo hiyo Excellency Mwangi Maathai ndiye alikuwa MP wetu huko Lang'ata, ndiye alituleta huko Kibera. Kwa hivyo tuko na historia kubwa. Nilikuwa nimemwagiza lazima nikuje tumsindikishe mama, na pia nafurahia sana nikiwa hapa kwa sababu nimekuja kwa wakati ile ambaye Wakamba na watu wa Mount Kenya tulikuwa na sherehe kubwa sana ya kushikanisha hiyo jamii, na mimi najua wazee walikuwa wamefanya sherehe zingine mingi, ndio tuwe kwa chama moja ya Gema, tuwe kwa mtindo moja, culture moja. Na sasa kuanzia sasa sisi tuko katika Mount Kenya East na West na Mount Kenya South, Wakamba wakiwa ndio wako kwa Mount Kenya South. Ile kitu inatufurahisha sasa ni ya kwamba vile leo tuko hapa Ukambani, sasa mjue tukiwa hapa sisi tuko nyumbani. Msifikirie ati sisi sasa vile mlikuwa mnatuona mbeleni ati kama wageni. Sasa tukija hapa tuko nyumbani. Ile kitu mimi nataka kusihi nyinyi jamii ya Wakamba. Unajua sisi Wakikuyu tunaongeaga na sauti kubwa na msimamo mkali kama hii ya mama huyu, mmeona huyu Gathoni Wamuchomba, si mnajua ni mkali. Sasa sisi tumezoea kuwa na msimamo mkali. Karungo wa Thang'wa mmesikia na mnasikianga pia Riggy G vile yako na msimamo mkali, kwa sababu acha niwaambie, sisi mnatuona hapa ndio sisi tulikampenia hii serikali ya Ruto mpaka ikaingia, tukiwa tunaongozwa na huyu Riggy G. Mnaona hapa mlima yoyote 100% tukapigia kura kwa Ruto, na tuliwapigia kura wakiwa na Riggy G huyu, kwa sababu Riggy G kiti hii ya deputy president hakupewa saa ile uchaguzi umeisha kama minister. Alikuwa mbeleni kabla ichaguanwe miezi kadhaa huko nyuma, tulikuwa najua yeye ndio deputy president. Na sasa vile mnatuonanga sisi tukikasirikia Ruto mwenyewe na hii watu yake ni kwa sababu alitudanganya. Riggy G alikuwa na kiti ya deputy president, sio yake peke yake, ilikuwa yetu sisi wote watu wa mlima, kwa sababu ya kuchagua hiyo serikali. Yeye alikuwa representative wetu, na ndio unaona saa ile Ruto amemfanya vile amefanya. Sisi wote, wacha niwaambie jamii ya Wakamba, kutoka mtoto hata wale wajazaliwa na wazee na wasichana na wamama, sisi tumetoka kwa Ruto 100%. Hatutaki kuona sura yake hata kidogo. Watu wengi hata TV ikifunguliwa wakiona ni Ruto wanazima, kwa sababu ya kitendo ile ametufanyia. Amefanyia Rigathi aibu kubwa. Rigathi amesimama akasema, mzee, kama nimekosa nisamehe. Imagine, na hawezi sikia, na anasema ni Mkristo. Kweli mtu ni Mkristo kweli? Alitudanganya na Biblia. Sisi watu wa mlima anakuja mzuri sana, kwa sababu watu wa mlima ni watu wa kuamini. Anakuja vizuri sana, ameokoka, analetwa na mapastors na mabishops. Na mimi nataka niwaambie mabishops, this time round, hapana kubali tu mtu anakuja kusema ameokoka. Wewe chunguza mienendo yake, kwa sababu huyu mtu sasa, umeona juzi ameanza kunyemelea mabishops, alikuwa amewaita huko State House awadanganye tena, ati tena nao wakuje wadanganye wananchi. Nataka kuambia mabishops, tafadhali, saa hii vile wananchi wamelia, nyinyi mkidanganywa na muja mtudanganye, naye Mungu atawaona. Mungu hatakuwa pande yenu, kwa sababu watu wameumia.
Saa hii watu mumeona umaskini vile umekuwa, biashara za watu zimeangamia, kazi zimekosa, watu wanaumia kwa hospitali kwa hii mfumo sijui ya SHA na SHIF na nini. Confusion tupu iko kwa serikali. Mi nataka niwaambie mabishops na mapastors, this time round lazima msimame na ukweli na msimame na wale watu ambaye wanataka kutengeneza nchi hii, wale wanasimama na wananchi. Na mimi nataka niwaguarantee kitu moja, katika mlima hakuna confusion hata moja. Kutoka mheshimiwa wetu, former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ameshabariki tufanye kazi na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mwenyewe amesema. Mimi nimekuwa hapo akisema, sio kuambiwa. Mnasikia? Hii drama zingine mnaona kando, hizo ni drama. Lakini mlima iko moja. Hakuna mtu hata moja iko nje ya hii muungano yote. Sisi wote tuko kitu moja. Kwa sababu tunataka nchi hii irudi vile Kibaki alikuwa akiongoza, ikawa nchi iko na maendeleo, wakiwa na Kalonzo akiwa deputy president wake. Si mnakumbuka? Na Kalonzo hakusumbua Kibaki, si ni kweli? Wakafanya kazi, wakaleta free education, ndio hao walileta hata hizi simu za mobile, wakaleta boda boda, maisha ikawa rahisi na ikawa na mwelekeo. Tunataka ile serikali inakuja, tafadhali mjue, Mheshimiwa Rigathi, wewe ingia ndani mkiwa na Kalonzo, mlirudishe vile Kibaki alikuwa amefanya. Hii nchi irudi, watu wote wawe wakijidai kuwa Wakenya. Lakini saa hii kila mtu analia. Hakuna pahali unakuta mtu anasherehekea. Watu hata kukula ni shida, wengine kupata pesa ni shida. Saa hii tunajua shule zinafunguliwa. Kuna wazazi wengi sana saa hii hawajui vile watarudisha watoto shule. Ama ninasema uongo? Kwa hivyo lazima nchi hii irudi pahali ilikuwa, na ndio unaona sisi ni mmoja wale walidanganywa. Sisi kama kuna watu ambaye Ruto anajua kudanganya, mmoja anaitwa baba yao. Lakini naye siku moja atakuja kusema kweli hakuwa na bahati. Ruto tulimpatia serikali ya kikua mzuri kabisa. Ona sasa. Unajua, by the way, tu naonaga kama Ruto alibadilishwa. Ile Ruto tulikuwa naye tukifanya kampeni, tulikuwa naona ni mwerevu, ana maarifa, ana idea, anasema itafanya, atafanya. Sasa sisi naonaga mtu ambaye anasema hivi, akipanua mdomo watu wote wanajua anataka kusema uongo. Si hata nyinyi mnajua hivyo? Akipanua mdomo anataka kusema nini? Uongo. Ama namna gani? Lakini tunaambia wananchi, don't lose hope. Juzi mliona, ni jana ama ni jana? Can you imagine, wana madharau kubwa sana kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wanasema hawezi kuwa hata na ng'ombe hata mbuzi. Ati anaongea nini maneno ya ng'ombe na mbuzi na hana? By the way, wacha niwaambie, ukiwa unataka kuona ng'ombe kama zile zinaonangwa huko showground, ng'ombe zile kubwa kubwa na mbuzi kubwa mingi, enda kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapo. Kalonzo ndiye ako na zile ng'ombe, mimi sijaona mtu mwingine naye kwa boma yake. Tena ng'ombe mingi, lakini Kalonzo unajua ni mtu wa kujifanya tu mpole tu. Sio mtu wa kujigamba, si ndio? Sasa wanamdharau kwa sababu wanafikiria wameiba pesa yote. Sasa wanaona kama yeye anakaa tu hivi baridi kama hana pesa. Si ndio? Wacha wajue hiyo mambo wanatuletea sisi, tunajua ni hii ni deal wanakulia pesa hii chanjo, usifikiri ni kitu kingine. Ni hii ukora tu kama hii Adani tu, kuna pesa inataka kukuliwa hapo katikati. Lakini wananchi wamesema no tu hiyo chanjo, si ndio? Watu wa Ukambani tutaenda njia moja. Nĩtũũthi vamwe. Nĩtũũthi vamwe. Twenda mumine maundu asu ma kwasya ati Agikuyu ni ing'ei. Maundu ma Agikuyu ni ing'ei ni ciatheri. Ni ciatherire tiguo? Ukiona Mkikuyu unaona umeona ndugu ya? Ama namna gani? Mungu abariki sana na tuko pamoja. Thank you so much. God bless you. Na niko proud sana na Maanzo. Maanzo sisi wote tunampenda kwa mlima, eh? Kwa sababu ya ile kazi na msimamo amekuwa naye. Na mjumbe wa hapa sijui anaitwa Kibasu, hata yeye alisimama na Riggy G akatufanyia heshima kubwa sana. Na kwa hivyo tafadhali, mkiwa na Maanzo muko na dume, si ndio? Hiyo mtuze yake Mungu hiyo. Vile Kalonzo amesema, alikuwa anataka kutumiwa kugonganisha jamii ya Wakamba na ya Wakikuyu. Lakini sisi Wakikuyu ni werevu, mnasikia?
Haiko tia tumanu. Huwezi kuja tu ati uhongwe hapo, ukuje tu hapo ati ufikiri Wakikuyu watakasirika. Niliona juzi wanasema ati barabara zile zilikuwa nataka kujengwa kwa mlima, ati ndio Mutuse anapewa, ati wakifikiri Wakikuyu watakasirika. Sisi ya Wakikuyu tuna akili mzuri na tunajua Mutuse wewe ni pesa ulipewa ndio uharibu uhusiano wa Wakikuyu na Wakamba, lakini utatoka ng'o. Hakuna Mkikuyu atakasirika juu ya hiyo. Asante.
Asante, asante. Niletewe mic ingine. Unajua sasa tumefika level, tafadhali. Kuna ile mic ingine mzuri hapo. Si umesikia vile baba yao ameongea? Tunasema.